Nandi, unajua sisi kama wapenzi wa soka tulipigwa na butwaa pale ambapo SportPesa waliweza kuchomoka kwenye ligi hizi zetu hizi za KPL, tukafika pale hata NSL.
Naam. Mm. Naam. Mhm. Naam.
Haswa sana timu yenye ilipigwa teke ni FC Leopard, alafu uone pia Gor Mahia.
Naam. Mhm.
Unajua hawa ni wapinzani wa jadi na hawa ndio watu ambao wanavutia watu wengi kuenda pale kuona ile tunasemanga mashemeji dabi.
Naam. Naam.
Mtu akisikia Kogelo, asikie Chingoa hapo, lazima atatokea.
Mm. Naam.
Sasa pigo kubwa ni kuwa FC Leopard na Gor Mahia walikuwa wametegemea sana ule udhamini wa SportPesa, ambapo SportPesa nao wakakorofishana na serikali kidogo, alafu wakachomoka.
Mm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa ikabaki kuwa hawana ba wala taani, hawana lolote.
Naam. Naam.
Sasa suluhisho hapo ni kuwa tu sisi wenyewe kama wapenzi wa soka, ni almaarufu kama mimi ni shabiki sugu sana wa Chingwe.
Naam. Naam. Naam.
Yaani tuende pale kulingana na mwenyekiti tusajili tupate ile kibali ya kuwa mwana FC Leopard, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Ukishafanya hivyo kuna pesa fulani ambao utachangia kama 1200 hizo already hizo zitaenda kwao.
Naam. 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 Naam.
Alafu pia wakihitaji usaidizi mdogo mdogo wa hapa na pale, yaani utakuwa unawasaidia pia wewe kama mwana Ingwe.
Naam. Naam. Mhm.
Ambapo tukisema ukweli Kefas Ferdinand, ukiweka kamizani Betika na SportPesa, SportPesa walifanya kazi.
Naam. Naam. Mhm. Walikuwa wanafanya kazi. Maanake ukiangalia pia kando na kuwapa ufadhili klabu ya Gor Mahia na AFC Leopard.
SportPesa walifanya kazi. Naam.